Umeamua kusema ndio kwa huyu Yesu,
Ya mwisho ya mkutano huu mahali hapa Gongo la Mboto,
Keep your hand like raised.
endelea mkono wako kunyoosha.
ambapo leo tunaanua jamvi na Kolenda alikuwepo majuzi hapa, lakini makamanda wengine
All of you who are raising your hands,
Wote ambao mmenyoosha mikono yenu,
wanaendelea kuhitimisha mkutano wa leo.
I want you to know what is happening right now.
Nikupeleke kwa wadau wachache ambao wataweza
nahitaji ufahamu kinachokwenda kutokea sasa.
Your hand is being raised to the living God.
kuzungumza ni namna gani ambapo mkutano umekuwa wa baraka na kuweza kufana kwa kiwango kikubwa sana,
Mkono wako umenyooshwa kwa Mungu aliye hai,
He's touching your hand.
na wataweza kuzungumza maoni tofauti tofauti, na utaweza kushuhudia
anakugusa mkono wako.
You're not only repeating a prayer right now,
kila ambacho wakazi wa Gongo la Mboto walivyoweza kuvutiwa kwa
Sio tu utakuwa unarudia maombi haya sasa,
you are crying what your heart is desiring.
ajili ya mkutano huu, na wito wao ni nini kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa Sifani kwa
unalia lia kile ambacho moyo wako unakitamani.
So cry it from the bottom of your
kuweza kuleta tena mkutano mahali
Kwa
heart
hapa Gongo la Mboto.
hivyo lia toka ndani ya moyo wako
Mungu akubariki sana, usiache kusubscribe na
and repeat with me.
na urudie na mimi.
kucomment pamoja na kushare katika channel yako
Say, Jesus Christ.
Hebu sema Yesu Kristo.
ya Eze TV. Moja kwa moja nikupeleke uweze kuona wadau mbalimbali wanazungumzaje kwa ajili
Do it with all your heart, Jesus Christ.
Fanya kwa moyo wako wote, Yesu Kristo,
ya kuhitimika mkutano mahali hapa Gongo la Mboto. Karibu sana.
I love you. Free.
ili akuweke wewe huru.
Naam, jina lako ni nani mtumishi?
So
Naitwa Abednego.
Nina siri kwa ajili yako.
we will dance
Ndio, hapa Gongo la Mboto
Tutacheza
in eternity together.
ikiwa ni siku ya mwisho wa mkutano, nini
milele pamoja,
For eternity we will dance
kimefanyika hapa?
Kwa kweli siku
kwa
together.
ya leo ni siku ya mwisho ya mkutano wa
milele tutacheza pamoja.
Can I dance with you?
Kolenda. Kwa kweli ni watu ni wengi, lakini pia tumefurahi na tumeenjoy
Je, unaniruhusu nije nicheze na wewe?
The greatest desire of my heart
sana namna ambavyo tumeona watu walivyokaa kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumtafuta Mungu.
Unajua dhumuni na hitaji na tamanio la moyo
Kwa kweli ni mkutano wa
is that each
wangu kuu
baraka sana.
Nimeona
one of you tonight
ni kwamba kila mmoja wenu jioni ya leo
mafuriko ni makubwa sana siku ya leo.
Na ukizingatia kwa sababu ni siku ya mwisho na watu
will have a place in eternity.
apate sehemu katika uzima wa milele,
wengi wametoka makanisani wamekuja mahali hapa.
We'll dance forever with Jesus.
Kwa kweli mafuriko ni mengi kama unavyoona.
acheze pamoja au tucheze pamoja na Yesu.
Kwa kweli pamependeza na ni jambo jema tumepata
My greatest desire
Na haja na tamanio la moyo wangu kuu
muujiza hapo Gongo la Mboto.
Kitu gani umejifunza kupitia
is that I can see you in heaven.
ni kwamba niwaone nyinyi mbinguni,
mikutano hii ya imani, upendo na miujiza
And you can tell me, Daniel,
ili uniambie Daniel,
ya Sifani ya Kolenda?
that night I made the best decision of my life.
Kikweli kitu ambacho nimejifunza ni
ile siku nilifanya maamuzi bora maishani mwangu,
I surrendered my life to Jesus.
kwamba ni watu ambao wanaandaa mikutano yao katika hali ya ubora sana,
nikasalimisha maisha yangu kwa Yesu.
He touched my hand.
na katika uandaaji wa mikutano
Aligusa mkono wangu,
He hugged me.
yao ni watu ambao kwa
akanikumbatia,
He never let me go.
kweli wanajitoa,
hajaniachia kamwe,
He forgave me.
wamehamasisha, na mkutano kikweli
amenisamehe,
He dressed me.
umehamasisha sana. Kwa hiyo mimi nimejifunza kitu
amenisafisha,
He lifted me up.
kimoja kwamba
ameniinua juu,
And I was never a slave again.
mkutano kama huu na wakati mwingine tunahitaji kuendelea kuona mkutano kama huu hapa.
na sasa sijaanguka tena kamwe.
Jesus Christ
Wito wako ni nini kwa wachungaji wengine?
Yesu Kristo
came to save,
Wito wangu kwa wachungaji ni kwamba
alikuja kuokoa,
came to set the captives free.
wajaribu kujifunza mikutano kama hii na kisha kuchukua
alikuja kuweka watumwa
You
hatua
huru,
will not leave this place
kwa ajili ya kuweza nao kushirikisha mikutano kama hii kwa watu
ili usiondoke tena hapa
as a captive person.
wengine.
ukiwa mtumwa au mfungwa.
Mungu akubariki sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
My friend,
Karibu sana. Ndio mzee, wewe unaitwa nani baba?
Rafiki zangu,
Mimi naitwa Telesfori Lucas.
Ndio.
Ni mkazi wa Majohe.
Mkazi wa Majohe. Umejifunza nini juu ya mkutano huu?
Mkutano nimejifunza imani, upendo na miujiza, na vyote kweli vimeonekana.
Ndio.
Vyote vimeonekana.
Na
Miujiza ilifanyika ya kutosha. Watu walitembea, watu waliona, watu walisikia kabisa, sio maigizo, ni kweli kabisa.
miujiza ilikuwa, watu wamesikia.
Watu walisikia, watu waliona, watu wamesema. Yaani maanake mabubu wamesema, viziwi wamesikia, vipofu wameona, na watu wametupa magongo kwa macho yangu. Mimi zamani nilikuwa najua labda wanapangwa watu kuja kuleta propaganda hii, lakini leo nimeshuhudia nikiwa mhudumu. Maana mkutano nimehudumia toka tunaanza tarehe 6 nilikuwa mhudumu.
Live.
Nimeona matendo makuu Yesu akiyafanya.
Kwa watu ambao wamekosa mkutano huu, unawaambia nini?
Kwa kweli wamekosa mengi sana. Wamekosa kuona Yesu jinsi anavyofanya kazi. Wamekosa mengi sana.
I say, wito wako ni nini sasa kwa watu, kwa Tanzania na wakazi wa Gongo la Mboto?
Wito wangu kwanza, waliokata shauri kwenye mkutano huu, naomba wasimame kumfuata Yesu Kristo, wasibadilike, waende kwenye makanisa ya kiroho wakaendelee kumtukuza Yesu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
the one who loves you, Lord,
Ubarikiwe sana. Unaitwa nani?
Naitwa Idania.
unawezaje kusema hapana
to the one who paid everything
Mkutano huu wa
kwa
for you,
imani, upendo na miujiza
aliyelipa kila kitu kwa ajili yako?
how can you say no
Unaweza semaje hapana
umefanyika mahali hapa. Nyie wakazi wa Gongo la Mboto
to the one who forgives you?
kwa yule aliyekusamehe?
mmeupokeaje?
How can you say no
Yaani hatuwezi kuelezea, ila Mungu ni mwema.
Unawezaje kusema hapana
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi
to the most beautiful man in this
kwa
wake wote,
world?
aliye mzuri kuliko wote ulimwenguni?
wainjilisti waliofika hapa.
How can you say no
Tumehudumiwa sana, tumeona watu wakifunguliwa,
Unawezaje sema hapana
to this hug from Jesus?
viwete wakitembea, vipofu wanaona, lakini zaidi ya yote
kwa huu kumbatio kutoka kwa Yesu?
My friend,
tumepata nguvu za Roho
Rafiki zangu,
Jesus is extending his arms right now.
Mtakatifu. Hakika Mungu ni mwema.
Yesu amefungua mikono yake sasa.
Mwitikio umekuwaje hapa Gongo la Mboto?
He's opening his arms to you.
Mwitikio umekuwa mzuri kama tunavyoona, watu ni wengi,
Amefungua akikuelekea wewe.
And he's crying out,
yani hivyo.
Analia akisema
come to me.
Miziki, waimbaji vipi hapa?
njoo kwangu.
No matter your condition,
Waimbaji wako vizuri, mfano wanaotuongoza praise and
Haijalishi ulivyo,
no matter your condition,
worship, yani wako vizuri.
haijalishi hali ulionayo,
all are welcome.
Sasa hivi tumetoka kusifu, inapendeza.
Karibisha.
Everyone is welcome.
Kila mmoja anakaribishwa.
Unawaambiaje watu ambao wamekosa mkutano huu?
Njoo kwangu.
Come to me, please.
Njoo kwangu tafadhali.
Ndio.
Anyone who comes to me,
Yeyote ajaye kwangu
Neno lako la mwisho ni nini?
I will not reject you.
sintamkataa.
I will dress you as a princess.
Nitakuvisha kama mwana mfalme.
The living God.
Unaitwa nani?
Hey!
Majina naitwa Mariana Ludovic.
Mariana Ludoviki, wewe ni mkazi wa Gongo la Mboto hapa?
The Holy Spirit is in this place.
Roho Mtakatifu yupo mahali hapa.
Mkutano umeuonaje?
Don't resist him.
Mkutano kama unavyoona watu
Usimkatae.
You may feel afraid.
wamejaa, Mungu amesaidia, yani in short tumependeza.
Unaweza kujihisi unaogopa.
You may say, what is going to happen?
Sijaiona mkutano wa mahubiri kama
Unaweza ukajiuliza nini kitatokea?
What do I have to change?
huu, lakini kwa neema na kwa uwezo wa Mungu
Ni kipi nitamfanya nibadilishe?
Don't worry about that.
mkutano umefurika kama unavyoona.
Usiogope hilo.
Mkutano ulinoga?
Jesus will do it in you.
Yesu atafanya hilo ndani yako.
Ndio, ndio.
Because Jesus will be in you.
Umeokoka?
Sababu Yesu atakuwa ndani yako.
Nimeokoka na nampenda Yesu.
Jesus will come to live in your heart.
Wito wako ni nini?
Atakuja aishi moyoni mwako.
Wito wangu ni kuwashauri wengine ambao
You don't have to perform for him.
Hauna haja wewe kutenda kwa ajili yake.
wanatazama kwenye vipindi au wanatusikiliza, wamkabidhi Yesu maisha yao
You just have to let yourself be loved.
Yesu tu atakutengeneza uwe unapendwa.
ili waweze kufanikiwa na kuona uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Don't worry.
Unaitwa nani?
I love you.
Naitwa Witness Yohana Kijazi.
Ninawapenda.
And I'm here
Witness?
Yohana Kijazi.
only to love you.
Na nipo hapa kuwaonyesha upendo.
Ndio, ndio. Wewe ni mkazi wa mahali hapa hapa?
But my heart breaks
Yes, ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam, Gongo la Mboto.
Lakini moyo wangu unavunjika
because I don't want to lose you forever.
Wakazi wa Gongo la Mboto mmepokeaje mkutano wa imani, upendo na miujiza?
kwa sababu sitaki nikupoteze milele.
I don't want to lose you forever.
Mkutano wa imani, upendo na miujiza ni mkutano mzuri sana.
Sitaki nikupoteze au upotee milele.
Jesus doesn't want to lose you forever.
Watu wamemwona Mungu, mimi pia binafsi nimemwona
Na Yesu hahitaji akupoteze wewe milele.
Tonight is your night.
Mungu akihudumia na
Jioni ya leo ni jioni yako.
Tonight is the night of salvation.
akigusa maisha ya watu.
Jioni ya leo ni jioni ya wokovu.
Ni mkutano ambao kwanza umejaa
Say amen.
Sema amen.
baraka, umejaa ishara, umejaa
Say amen.
Sema amen.
maajabu ya Roho Mtakatifu yupo anatembea, ukijiachilia tu
Right now,
Sasa
Mungu yupo.
Watu wanaponywa hapa.
if you say with me, Daniel,
Watu wanaponywa, yes.
kama unasema na mimi Daniel,
I want to live my own life.
Na nguvu za Mungu zipo.
nahitaji niishi maisha yangu yote.
Wito wako ni nini kwa watu ambao wamekosa mkutano huu?
I don't want to live for me.
Wito wangu kwa watu waliokosa mkutano
Sihitaji niishi tu mimi kimwenyewe.
I want to live for Jesus.
kama huu, kwa kipindi kingine tuwape
Nahitaji niishi kwa ajili ya Yesu.
If you say, I am tired
wawe na shauku ya wawe pia na moyo wa
Kama ukiwa unasema nimechoka
of being lukewarm,
kutamani kumjua Mungu zaidi, kwa sababu maandiko yanasema mjue sana
kuonekana vibaya
one step with Jesus,
Mungu ili upate kuwa na amani, ndipo hapo mema
ama kuwa na hatua moja na Yesu,
one step in the world.
yote atakapokujiria.
hatua nyingine duniani.
So kama
If you say tonight,
Kama unasema jioni ya leo
nafasi nyingine ikitokea, it's better watu wote Dar es Salaam au
I want his forgiveness,
nahitaji msamaha wake,
Tanzania nzima
I want his hug,
nahitaji kumbatio lake,
tukajitokeza kwa wingi ili tukapate kujua
my friend,
rafiki zangu,
kile Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yetu kama taifa la Tanzania.
in this moment
Mungu akubariki sana.
wakati huu
Amen.
is the invitation.
Barikiwe.
Please raise your hand.
Unaitwa nani?
Beatus Jolijo.
yenu na vitabu vyenu juu.
Now,
Sasa
Joligo.
hands that are raised
Ndio.
mikono iliyonyooshwa
Leo tunahitimika, mkutano unahitimika.
and people with books,
na wale wenye vitabu,
Ndio.
Ni nini ambacho
find each other.
tafutaneni.
There is a man over here with his hand raised.
kiliendelea mahali hapa?
Hapa tumeona watu wengi wanaokolewa,
Kuna mtu ambaye amenyoosha pia mkono wake hapa.
I want everybody who has their hand raised
wengi wameokoka, wamempokea Yesu, lakini vilema wametembea, vipofu
Nataka kila aliyenyosha mkono wake
to raise it very high
wameona, viziwi wamesikia,
anyoshe tena juu kabisa
so that we can see you.
waliokuwa wamepooza wamefunguliwa.
ili tuendelee kuwaona vizuri.
Kwa kweli yako matendo makubwa ya Mungu ametenda mahali
There is a young man over here.
Kuna kijana mdogo pia hapa
hapa.
He needs
Ndio.
anahitaji kitabu, wanahitaji vitabu hapa.
Kolenda alikanyaga hapa pia.
Ya Kolenda alifika hapa siku ya pili.
There are hands over there.
Hata pale kuna mikono.
Ndio.
Ndio.
Kulitokea nini wakati Kolenda amekuja hapa?
Everyone who's raising your hand
Kila aliyenyosha mkono.
Kama nilivyosema kwamba siku alipokuja
right now,
Sasa
Kolenda watu wengi sana walifunguliwa
here, the young man, the
kuna kijana mdogo hapa
na watu wengi sana
children,
na watoto.
waliokolewa. Mungu alionekana kwa viwango vikubwa sana.
Na wito wako ni nini kwa
keep your hand raised.
Endelea kunyosha mkono wako, endelea kunyosha mkono wako.
mikutano kama hii inapokuwa inatokea hapa
Keep your hand raised.
Nyosha, nyosha.
Tanzania?
Wachungaji tushirikiane, inapokuwa inatokea mikutano kama hii, wachungaji tushirikiane, Wakristo tushirikiane, kwa sababu
Keep your hand raised.
Endelea kunyosha mkono.
tunayemtangaza ni Kristo. Tutakuwa tumtangaza Yesu kwa viwango vya tofauti, kwa kuweka pembeni dini zetu na madhehebu yetu. Kwa tuwe kitu kimoja, kwa sababu
All over this place.
Wote mahali hapa.
Yesu Kristo mwenyewe anapenda umoja.
There are hands over here
Kama mchungaji, ni kitu gani umejifunza
Kuna mikono iko mahali hapo.
in the very front, in the left.
kupitia mikutano hii?
Hapo mbele kushoto.
Nilichojifunza ni kwamba tunatakiwa
Keep your hand raised. I'm going to see you.
Hebu endeleeni kunyosha mkono wale ambao wameokoka ili awaone,
kujitoa kwa hali na mali. Inapokuwa imetokea mikutano kama hii,
Those
endelee kuwapatia
tunatakiwa
who need this book.
vitabu.
kujitoa kwa sababu hatufanyi kwa ajili yetu,
Wale wanaohitaji vitabu, nyosha, nyosha.
Those who receive Jesus.
tunafanya kwa ajili ya Mungu. Hapa
There is this man over here.
Kuna mwanaume yuko hapa pia.
hatutangazi dini zetu, tunamtangaza Kristo peke yake.
If you already received a book,
Kwa hiyo tukujitoa kwa hali na mali.
Kama ulishapokea kitabu,
Wito wako ni nini kwa wale ambao
don't take another one.
usichukue kingine.
wamekosa mkutano huu?
Wasikose tena. Wakisikia taarifa ya mkutano wasipoteze hii fursa.
But if you have not received a book,
Ila kama haukupokea
Wakiona kuna mkutano kama umetangazwa, na
and tonight
kitabu
waende, kwa sababu yako mambo makubwa
you gave your life to Jesus,
na leo umetoa maisha yako kwa Yesu,
Mungu anatenda kwa ajili yao.
we want to give you this book.
Kwa hiyo mtu akisikia taarifa ya
tunahitaji tukupe hichi kitabu.
It's an amazing book.
mkutano kama huu asije akakosa, afanye aweze kuhudhuria.
Ni kitabu chenye kushangaza.
Neno lako la mwisho.
It will guide you in your first steps with Jesus.
Neno la mwisho, bado Yesu yupo, dunia inakaribia kufika mwisho.
Itakuongoza katika hatua zako za awali na Yesu.
Kwa hiyo watu wajitahidi kumkimbilia Mungu, ambao hawajaokoka
Jesus will do this to you.
Yesu anafanya hivi kwako, na utakuwa unatembea namna hiyo.
wamgeukie Yesu Kristo mapema sana.
Amen, ubarikiwe sana.
Mkutano ulikuwa mzuri sana tangu ulipoanza tarehe 6 mpaka sasa tarehe 10.
Wa baraka.
Mkutano ulikuwa ni wa baraka sana na mkutano ulikuwa ni wa tofauti sana sana kuliko mikutano yote ambayo nimeshawahi kuiona.
Wapo watu wamepuuzia, hawakuhudhuria. Nini maoni yako?
Maoni yangu nasema ya kwamba vitu kama hivi vinapotokea basi tusiwe tunapuuzia, maana ni vitu vya muhimu sana ambavyo naweza nikasema vinaweza vikatokea mara moja au mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo ukipuuzia unakosa vitu vizuri sana katika maisha yako.
Ndio, ninaendelea kuongea na wadau mbalimbali wakati tunahitimika. Tuna mama hapa ambaye naye ulikuwa ni mhudumu, na wito wako ni nini leo tunapohitimika mahali hapa kwenye viwanja vya Kampala hapa Gongo la Mboto?
Wito wangu ni kwamba kwa wale ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao katika mkutano huu, kuanzia siku ya kwanza mpaka leo siku ya tano, kuendelea kusimama.
Waendelee kusimama.
Ndio, waendelee kusimama.
Na umejifunza nini kwenye mkutano mkubwa kama huu? Maana mabango yalikuwa ni balaa,
Kwenye mkutano huu kwa kweli nimejifunza namna ya kumpokea Roho Mtakatifu. Nimempokea kwa namna ya tofauti, na pia kwamba Yesu Kristo ndiyo mfalme katika moyo wangu.
lakini nimeona nguvu ya umoja pia.
Ndiyo, nguvu ya umoja ilikuwepo.
Ndio. Na ninaendelea kuperuzi baadhi ya wahudumu hapa, wanamaliza, wanahitimika. Hawa ni ambao ukiona mambo yalikuwa yanaendelea kuhakikisha mkutano unanoga, hawa walikuwa nyuma yao. Nini wito wenu tunapohitimika kwenye mkutano huu? Nini wito wenu?
Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kutuwezesha toka tulipoanza mkutano mpaka leo hii tumekuwa na amani kabisa na tumekuwa na furaha.
Ndio.
Tunasema Bwana Yesu asifiwe.
Wapo maelfu yameokoka, watu wameokoka wengi. Hawa watu nawaambiaje?
Watu naambia kwamba cha kwanza napenda kuwapongeza kwa kuwa wamechagua uamuzi mzuri na wamechagua hatua nzuri ya kumchagua Bwana Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao.
Na jambo la mwisho ni nini ambalo umejifunza kupitia mkutano huu?
Jambo la kubwa zaidi ambalo nimejifunza, cha kwanza nimeona uwepo wa Mungu upo mahali hapa. Yaani tunaweza kusema kwamba Mungu ni mkubwa sana na Mungu anaweza. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu akubariki sana.
Amina, Mungu akubariki.
Amen. Nikitokea kwenye viwanja hivi vya mikutano, mimi ni Ima Eze wa Eze TV. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kushare, na Mungu atakubariki sana. Na mpaka hapo sina la ziada. Niwapongeze huduma ya Kolenda ya Sifani ambao wamesimamia kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanyika Gongo la Mboto, lakini Kigamboni pia, Kawe, Kimara, Mbagala pia mikutano hii iliendelea. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe kwenye channel ya Eze TV.